Yanga.
Niambie rafiki yangu.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo uzalendo hapa.
Leo tupo kiuzalendo zaidi. Si unaona mambo bwana, tuna melemeta.
Taifa Stars.
Hatuna gambambamba.
Sawa, niambie Stars wameutumia vizuri uwanja wa nyumbani, alama 3.
Uje nikwambie kitu Stars ilivyo. Stars bwana kama ni oma kipindi. Dakika mbili na inakujia, dakika mbili naondoka.
Kwa nini?
Leo tumepata kule alama tatu alama nani uwanja nyumbani, lakini perform ambao waliocheza kwa mimi kama mimi sikulizika nayo. Ile goli lenyewe limepiga ni kupige, nafasi za muhimu wameziacha, waje kushinda piga ni kupige, lakini yote kwa ndio hivyo, oma za kipindi leo tumefurahi.
Kwa unataka kuniambia kwamba bado huna imani na timu ya taifa?
Mimi imani ya timu ya taifa mwaka wote waga sinaga nayo, sema kutoka mapenzi ya mpira na kuja kuangalia timu ya taifa, lakini imani ya timu ya taifa waga sinaga nayo. Wale pale nani wanaitwaje? Nani?
Niger.
Lija, wale pale kama zile dakika za waliocheza kwanza dakika 80 kwenda dakika 90, kama mpira ule ungecheza tangu dakika mpira unaanza. Leo tungeona mengi, angejitokea yale ya nani ya Uganda. Yaani Taifa Stars kila mwaka sina kwa gazeti tuko wapi sijui. Sina kwa sijui vipi sisi kocha sijui aina gani. Sisi tungemwacha Nabi hapa ifundishe kidogo labda tungepata matumaini.
Mbona unazungumza hivyo? Kwani shida iko wapi?
Sijajua shida mpaka sasa hivi Taifa Stars. Taifa Stars tunavyotemegea kwa kila siku sio kama ile hapa piga nikupige, ushanielewa? Kwenye ukweli tuongee ukweli. Sawa leo tumepata ushindi, lakini ushindi uko wapi tuliopata? Ushindi.
Unaona wachezaji wakipambana?
Sawa wachezaji wanapambana, wamekipambana nini? Goli lenyewe piga nikupige lile babu na bibie. Goli piga nikupige. Sasa sijui tunapotea wapi? Sasa tatizo sijui liko wapi sijui. Kila siku anaitwa huyu, kesho anaitwa huyu, kesho anaitwa huyu, kesho anaitwa huyu. Sehemu za muhimu zile mtu anakosa. Goli wewe piga nikupige ndio mtu kaiweka wa. Sasa utasema mimi una timu hapa wewe. Sisi tuna timu hapa. Ndio hivyo sisi Tanzania tunapenda mpira, sema mpira upendo wa Tanzania. Huo ndio tulivyojaa sisi hapa na tumelipa kiingilio. Lakini tukija kuangalia kwa ndani hakuna chochote cha maana. Wewe kama Taifa Stars utaisifia kapiga mpira. Wale jaa kama mpira upige na wewe piga dakika 80 kama ungesema upige mwanzoni, tungekufa sisi hapa. Tubadilike bado sisi Stars. Ila sisi tunapenda mpira ndio maana kila mechi sisi wanakuja hapa.
Sawa.
Haya, asante. Umemaliza?
Nimemaliza. Au una lingine wewe?
Nyingine?
Wewe ulikuwa na lingine?
Kwenye gwaride ulikuwepo?
Adebayor umemuona? Adebayor umemuona?
Adebayor nimemuona. Ni mchezaji wa kawaida tu.
Kawaida.
Yule mchezaji wa kawaida tu. Ila wenzetu wanaweza kwa wafao upande wa pili. Ila kwa kwetu sisi mchezaji wa kawaida. Tena wa kawaida sana. Zile nafasi unapata Adebayor dakika 90 zile kana unamweka mchezaji wote wa Yanga azikosi. Wote umweka hata Mzize ukimweka hapa nafasi ya Adebayor anazipata. Sasa kama hivyo sababu angemshangilia Mzize hapa, Mzize, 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 labda angemchukua. Adebayor ni mchezaji wa kawaida tu. Zile zote zilizikosa Adebayor, kama unampa Mzize anazishinda, anafunga zile. Ukimpa Mkane anashinda kama zile. Sasa Mzize Adebayor ana nini cha ajabu? Labda nikuulize gwaride umeliona juzi? Mpaka jaonana bwana, gwaride liliona lile la wananchi.
Nimeona.
Mbona gwaride la wananchi ile? Sasa mwakani tunawaambia, nadhani wanatusikia. Wajipange. Mwaka huu wajipange, wasifanye makosa mwaka jana mwaka wa juzi. Wasipojipanga mwakani linakuwa gwaride la nchi nzima. Mbeya anafanya gwaride lao, Tanga gwaride lao, Singida gwaride lao, Mwanza lao, wapi lao, wapi wao. Sisi ndio ni nchi hii tunawaonesha. Wajipange. Ila keta ujinga ujinga wao wako sherekea kiasi kwa wachezaji, alafu wasajiliwi. Tutaendelea kuwaumiza. Maana mwaka jana walimsherekea maziko, si maziko. Hatuna si kelele mbambamba, hatuna kushangilia mtu. Siku ya Yanga Day tunameza biashara hapa. Hatuchangii mtu kiboya boya. Sisi Adebayor, si maziko hakuna. Kimya kimya tunakimbiza mtu kimya kimya. Siku wananchi njoo na vifaa hapa.
Na watashusha vifaa sana huko kwao.
Labda kina sala dogo.
Bahari itagawanyika.
Labda kina sala dogo. Ya wale lete mzungu, lete. Na yeye atajirudia. Yale watajirudia. Kutokana na nini? Scout yao ni yule yule. Kwa hiyo yale yale atajirudia tu, kina Sadogo utazidi kuwaona, kina mzungu utazidi kuwaona. Njoo nimkwambia kuna Yanga Day hapa, uone balaa.
Safi, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Umependeza sana.
Asante, asante.
Sawa, umeshuhudia Stars ya Kimchabanga Niger katika uwanja wa nyumbani kuondoka na alama 3.
Kwa kweli tumefurahi, kiwa kama Mtanzania nimefurahi kuona timu yangu imepata ushindi nyumbani, pointi 3 muhimu. Lakini mimi na jambo moja tu ambalo napenda kulizungumza kwa siku ya leo. Watanzania, mashabiki wa mpira ambao tunatokea kwenye nchi ya Tanzania, inapofika wakati wa kuisapoti timu ya taifa, tuache usimba na uyanga. Kwa leo tuishi na hii hapa. Sina mengi. Tuache usimba na uyanga inapofika wakati wa kuisapoti timu ya taifa.
Lakini umeonaje mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kweli. Mchezo ni mgumu kwa sababu Niger nao sio wabaya. Ni wazuri, lakini tuwashukuru wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao. Pointi 3 ilikuwa ni muhimu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alhamdulillah.
Nani ambaye ameupiga mwingi akakufurahisha?
Kiukweli nikimtaja mchezaji mmoja nitakuwa nakosea kwa sababu wameshirikiana wachezaji wote uwanjani. Pongezi kwao, tunashukuru sana, wamepambana, wameipambania taifa lao, wameipambania Tanzania, tunashukuru na tunazidi kuwapongeza, tunazidi kuwaombea Mungu pia.
Kwa hiki ambacho kimetokea kwa ushindi huu wa leo, unaiona wapi sasa timu yetu ya taifa?
Kikubwa ni kujipanga. Mimi nafikiri matokeo yanakuja baada ya kujipanga. Watakavyojipanga basi tutapata matokeo.
Kila la heri.
Kikubwa kujipanga.
Kila la heri.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.